Nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani, nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Tunaomba. Uhimidiwe Mfalme katika kiti chako cha enzi. Baba, katika jina la Yesu, jioni njema tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tangia asubuhi tumekuona ukitulinda, ukitutawala, tunasema ni asante. Tazama kipindi ambacho kinafuata tunakiweka mkononi mwako. Mnenaji anaposimama kufundisha, tusimuone yeye bali tukuone wewe. Takasa kinywa chake Yesu na umtie nguvu Mfalme. Nasi ambao tunaenda kusikiza, Mungu wangu, tunakuomba usikivu utokako kwako, na zaidi ya yote utufanye tukuwe watendaji, si wasikilizaji tu. Tutakapomaliza ibada hii, sifa na utukufu zitakurudia. Mimi mwenye kuomba najua sifai, sistahili, nisamee dhambi na machukizo. Maombi haya yapate kibali machoni pako. Yale sijaomba, wacha Roho yako Mtakatifu ashuke au muombezi, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Unajua wakati mwingine watu tunapewa changamoto. Badala ya mhubiri wa nguvu kama dada Janet akishazungumza, ukija unachanganyikiwa. Lakini tunaomba Mungu atupe hekima na Roho Mtakatifu tuwezeshe. Dada Janet, nani alikufundisha mambo ya uzazi? Parenting. Ulifundishwa? Nani alifundishwa? Nani alifundishwa? Ha? Kuna mtu alifundishwa kulea watoto? Sasa dada Nancy, nikwambia umetupatia changamoto kwamba hakuna shule ama hakuna mahali ambapo mtu anafundishwa namna ya kulea watoto, si ndio? Lakini hiyo wimbo inatuambia nipe Biblia, nipe Biblia ambapo itakupatia mwongozo na sheria zitafanya nini? Zitaongoza. Kwa hivyo yale yote ambayo tunayafanya, yale yote ambayo tunayatenda, tuangalie tukiongozwa na kitabu takatifu ya Mungu. Ningependa tusome fungu kuu ya Proverbs 22. Nani amepata Proverbs? Proverbs 22 sura ya 6. Proverbs 22 sura ya 6.
Inasema mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Asante sana. Ni kwamba tunapewa mwelekeo, tunapewa mwongozo. Ni kwamba tulee watoto wetu katika njia inayostahili na tukaelekeza katika njia za Mungu. Na watoto sio wale tu wetu ambao tumewazaa, si ndio? Inafika mahali kama kina mama ambaye tumeolewa, unafika mahali unaenda kulea mzazi wa mzee ambaye amekuoa, si ndio? Kwa hivyo na tunaishi kwa wakati ambao tuna changamoto mwingi. Tunaishi kwa wakati ambao tuna changamoto za simu. Tunaishi katika wakati ambapo watoto wanapata maelezo kutoka kwa njia tofauti tofauti. Na kama mzazi wa saa hii tusiposhikilia Biblia ikatupatia mwongozo, tutakuwa na wakati mgumu.
Je, ulezi ni nini? Ulezi ni kwamba tunahimizwa kama wazazi ni kwamba ni kuelekeza mtoto. Ni vile mhubiri wa asubuhi alisema wa afya, kuhakikisha kwamba yule mtoto anakuwa katika njia ambapo katika mawazo yake yuko sawa, katika mazingira ambayo anaishi yako sawa, na katika hata kisaikolojia mtoto yuko sawa. Umweke katika hali ambapo anaweza jielewa kama mtoto na mzazi pia unaweza kumwelewa. Ni vipi ambao saa zingine wazazi katika karne hii tunaona ni kama tunakosana na watoto wetu? Ni kwamba tumesema tunaishi katika wakati wa changamoto, mama pengine pia anatafuta, baba anatafuta, mpaka tunawakosa wazazi wakati wa kukaa na watoto wetu. Leo ni siku ya kina mama, tulikuwa tunakuja retreat. Sisi hapa wote tuko na watoto. Wangapi wamekuja na watoto wao hapa wa kike? Hata mimi sina, sijakuja na wangu. Wangapi wamekuja na wao? Kitambo tulipokuwa tunalelewa, kwa mfano sisi, mimi nimelelewa katika kanisa ya Sunday, kuolewa ndio nikaletwa Sabato. Ilikuwa ni mama ikifika siku ya Jumapili mama anaenda kanisani, haitajali mama anaenda wapi, atahakikisha watoto ndio wa kwanza kuoga na kuwaweka tayari. Si ni hivyo? Na ile ndio Biblia inatuambia ndio ilikuwa inatupatia mwongozo. Lakini siku hizi tuko na retreat. Pastor Agnes ashasema, si ni 2500 nienda kulala. Sitafikiria kama na mtoto wa kisichana ama niko na mtoto pale nyumbani ama na msaidizi wa nyumbani pale wa kisichana ambaye inastahili pia nibebe nipeleke wapi? Nipeleke pale retreat. Kwa hivyo ni kama wazazi, njia moja ambayo tumelegea ni kwamba tumewacha kuchukua ile nafasi na tumewacha kupeana Mungu nafasi ya mbele katika maisha ya jamii yetu, katika maisha ya familia yetu. Na hiyo imekuwa ni moja ya changamoto ambayo tumeona ikifanyika. Je, ni aina ngapi ya wazazi ambao tuko nao katika karne hii saa hizi? Ni kwamba tuko na wale wazazi ambapo mimi nikishasema nimesema. Si ndio? Ile tunasema authoritative parents. Mimi nikishasema, nishasema, wewe ni mtoto. Hataki kusikia. Na tunaambiwa mtoto wa saa hizi ni wa kuzungumziwa, si wa kuchapwa. Tunaambiwa hivyo. Juzi kuna shule moja ilikaa ikaona kwamba walikuwa kaangalia watoto wakasema, wacha tufukuze hao watoto nyumbani kwa sababu hawa ndio wanapanga njama ya kufanya nini? Ya kuchoma shule. Wale walipoenda, wale ambao walidhaniwa wanachoma shule, shule ikachoma nyuma yao. Naona? Kaambiwa Mama Grace, mtoto wako tunamleta nyumbani sababu tumeangalia, tumefanya uchunguzi, tukapata kwamba mtoto wako ndio mmoja wale ambao wanataka kuchoma shule. Lakini baada ya wale kufukuzwa nyumbani wakafanya nini? Wale waliobaki ambao walikuwa ni wazuri wakafanya nini? Wakachoma shule. Mmoja aliposhikwa pale nyumbani akasema yeye mara nyingi hajapata nafasi na wazazi wake. Mzazi ni yule akisema ni saa ya kuoga, ni saa ya kufanya nini? Ni saa ya homework, ni saa ya kufanya nini? Je, wewe ni mzazi wa aina hiyo ambapo mimi ndio msema hapa nikisema ni saa ya kuomba, ni saa ya kuomba, hutaki kusikia mtoto anasema nini? Na ndio mara nyingi saa zingine kutokuwa kwa huyo mtoto mzazi authoritative, mtoto anadhulumiwa hata nje ama na mwalimu ama mfanyikazi wa nyumbani. Lakini kwa sababu mzazi ushamuingiza mtoto uoga, hujampatia ile nafasi ya kuzungumzia, hujaweka ile mazingira bora, atakuwa na uoga wa kuzungumza na wewe. Mzazi mwingine ni ile tunasema permissive or neglect. Yaani wewe kila kitu mtoto akisema ni sawa. Upeani mwongozo, wewe uko tu. Vile imesema, dadi amesema, sisi tunaita dadi, tunaita mami. Tumesahau kuwapatia yale majina ambayo nastahili. Mzazi mwingine ni yule wa uninvolved. Tunajua kama sisi siku hizi akina Grace ndio akina nyanya ndio akina nani. Mama, mimi nitakuja nauliza tu mfanyikazi kama niko nayo, je, mtoto wangu yuko vipi? Amekula, amelala, amekula nini, mna pesa? Tumemalizia hapo. Sio ile wakati ambayo mama jana tulikuwa nasema urudi nyuma kwa wako, mkaa mnafundishana mambo ya Mungu, mkaa mnalezana, mnaleana watoto pamoja. Ni kwamba tumewacha kuongoza watoto wetu, hatutaki kuhusika katika yale mambo ambayo watoto wetu wanapitia. Nyingine ni kwamba wewe umekaa tu, hujui kama uko sawa, hujui kama mtoto wako vipi, hujui yule mwenzako mko na yeye ako katika kiwango gani. Kwa hivyo tunaambiwa lazima tuangalie watoto wetu. Tukirudi katika Biblia, tuna yule story tulikuwa tunasema prodigal son. Yule mtoto aliyepotea akaenda nje akaomba mali yake akaenda. Akaenda akafanya starehe zake akarudi. Lakini tunaangalia yule mzazi wake alikuwa ni mzazi aina gani.
Na kwa sababu yule ni mzazi ambapo alikuwa akiongozwa na Biblia, alikuwa mzazi mnyenyekevu, alikuwa mzazi wa huruma, alikuwa mzazi humble. Ndiposa akakubali mwanawe aliporudi, akamfanya nini? Akamkumbatia na akafanya nini? Akamfanyia sherehe. Je, wazazi wangapi siku hizi ambao tunaweza fanya kama huyo mzazi ambapo katika Biblia, prodigal son? Ni mara nyingi kwamba tumefika katika kiwango ambapo tunakemea watoto. Akifanya makosa tunakemea watoto. Hatuwataki kuwakumbatia na kuwarekebisha katika njia ya upendo. Tunaambiwa pia kwamba tusio kwamba tusiwarekebishe, kwa sababu pia Biblia inatuambia you spare the rod and you spoil the child. Na tunaambiwa ni kwamba rekebisha mtoto kwa njia ya upendo. Na kwa njia moja ya upendo ni kwamba kama pengine amefanya makosa ambayo unaweza mchapa, mchape. Lakini katika karne hii tumekaa kama wazazi ambapo hatutaki kujua kwamba kwa sababu sheria imesema watoto wasichapwe, hawachapwi. Unaingia kwa nyumba, unapata pengine watu walikuwa na watch Hope Channel. Mtoto amekuja, unajua watoto wetu tunawalea na cartoon. Si ndio? Tunanunua video zote za cartoon. Sasa mama Jana ameingia anasema, ai, leo kulikuwa na mafulani alikuwa anafundisha mambo ya upishi, ama leo tulikuwa na mafundisho ya mambo ya afya. Lakini tunasema, mami unajua sasa ni saa kipindi yangu, si ndio? Alafu naambia mama Janet, unajua wao yuko hivyo, mwache tu mgeni atatoka. Labda anafanya mambo yangu kweli, ama azifanyika kina mama. Si hivyo ndio siku hizi tunalea. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo nitakana tufanye nini? Tuambiane na tuzungumziane kama wazazi, tujue makosa iko wapi. Nakumbuka tusipoelekeza hawa watoto katika vile Biblia imetuambia Proverbs 22:6 ni kwamba ile commandment ambayo iko na ahadi peke yake kwa Biblia ni gani? Ni ile watoto heshimuni wazazi wenu ili muwe na Je, tusipowaelekeza kwa njia ya Mungu wataweza kufuatilia hiyo sheria ambayo inasema hivyo?
Siku nyingi.
Kwa hivyo tuko na wakati, tuko na wakazi ya kulea watoto, lakini cha muhimu ni kwamba tupeleke watoto wetu kwa njia ambayo inastahili, ambayo ni katika njia ya Biblia. Nyingine ni kwamba ningependa, ni ndefu lakini tutasoma tu Luke 15:20-22. Alafu pengine hizo zingine mnaweza kusoma baadaye. Luke 15:20-22.
Inasema, akaondoka akaenda kwa babaye alipokuwa angali mbali. Baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Endelee.
Niendelee?
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni.
Asante. Je, ni wangapi nafasi ya wakati wa mtoto anaporudi anapokosa kukaa na wao, tuzungumze, tuwasikize na wao watusikize? Mara nyingi hata katika Biblia Mungu anasamehea yule mtu ambapo amekiri makosa yake, si ndio? Na mara nyingi sisi na tuliambiwa kwamba wakina mama wa Sabato tunajua sana kuhukumu. Ati yeye atatuambia nini na yeye ameshindwa na watoto wake, si ndio? Sasa yeye ni pastor Ngala anakuja tuambia na pastor ameshindwa na watoto wake. Lakini tunasahau ni kwamba ama pastors wanaombea watoto wetu mpaka wao wanasahau kuombea watoto wao. Ama nyie mjaona kama pastors watoto wao saa zingine wanasumbua? Umesikia vile Pastor Agnes Ngala amesema sana. Mama Shebadesa anasema sana. So mara nyingi saa zingine tukiwa shuleni, jua saa zingine uongozi pia ndazi kidogo, nilikuwa katika uongozi ya shule. Tukawa tunakutana na pastors, ile religious leadership. Tukawa na pastor bishop, ni bishop na ni mtu mzima Kenya hii. Mtoto wake alikuwa anasumbua. Sasa watu wakienda wanasema kwa nini wewe unasumbua na wewe ni mtoto wa bishop? Lakini tulisahau ni kwamba hawa pia wanahitaji sisi kama wana kina mama wa kulezi, ingawaje wanatulea, sisi pia tuwalee. Na kuwalea ni kwa njia ya kuwaombea na pia kuwaweka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi akija hapa amebeba mizigo zetu. Na anapobeba mizigo zetu anajisahau na mzigo wake. Na wakati anaposahau na mzigo wake ndio ile pale anaenda mtoto wake anafanya nini? Anakosa njia na anatoka nje. Kwa hivyo wazazi wenzangu, mama wenzangu na baba pia hawako hapa, tunaishi katika wakati ambao kuna changamoto mingi. Tunaishi katika wakati ambapo sisi watu tumechanganyikiwa. Tunaishi katika wakati ambao unaweza fikiria kwamba umelea mtoto katika njia inastahili lakini amesahau.
Na nimefurahi dada Janet atatumia kama mfano. Amesema alitoka nje miaka 18, lakini kwa sababu Mungu babake na wazazi wake walimpa msingi thabiti, aliweza kurudi nyuma. Na ni wakazi ya Mungu kwa sababu ile msingi alipewa ilikuwa ni msingi isiyotingika. Na tunaambiwa ni kwamba wakati tunapobatizwa, wakati tunapojua maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio wakati majaribio yako mengi zaidi. Mungu hakutuambia kwamba ukiwa umeokoka ukiwa unafuata Mungu mambo itakuwa ni sawa. Ama alituambia hivyo? Tukumbuke stori za Ayub. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu lakini alijaribiwa. Ni kwa sababu Mungu anajua ile msingi ambapo akumewekwa pale, na anajua kwamba katika imani yako umemwamini, na anataka kupatia majaribio ayaone kama je, hii msingi ilikuwa kisawa sawa ama ilikuwa ni msingi wa hivi hivi. Na dada Janet ametushuhudia akasema miaka 18 alikuwa nje, lakini aliporudi akashikania na Mungu akamuonekania na akapata mtumishi. Si tunashukuru Mungu. Ndio leo hii tusipopatia watoto wetu msingi thabiti katika imani inakuwa ni changamoto. Imefika mahali watoto wetu wanaenda kanisa, wanaenda shuleni, kuna mambo ya devil worshiping. Watoto wanaingizwa pale bila kujua. Siku moja nikawa naangalia runinga ya Hope Channel. Kukawa na msichana wetu mdogo wa form 2 wa kanisa la Sabato. Yule msichana nadhani alikuwa ametoka Changamwe. Msichana akawa anatoa ushuhuda vile yeye alipoenda shuleni, akitoka hapa Mombasa, aliingizwa katika mambo za cults bila yeye kujua. Na imemsumbua, imemfanya mpaka damu imemwagika, lakini bila yeye kujua. Lakini kwa majirani na kwa sisi watu wa Sabato tunasema mbona mtoto jana ako hivi? Lakini hatukuwa najua ni safari gani ile dada Janet alisema yule ametembelea na yule mtoto. Ni hatua gani yule mzazi na yule mtoto wake amefanya nini? Ametembelea. Kwa hivyo tusaidiane na tushirikiane. Kitambo tulipokuwa tunakuwa kama sisi, mtoto alikuwa mtoto wa jamii, si ndio? Mimi nikifanya makosa na najua dadangu Rosa amejua, ataambia mamangu, siku hiyo nitajaribu nijifanye kama niko mzuri sana ili nizubaishe ile story sifike wapi. Lakini saa hizo yeye pia alikuwa nishashika kiboko. Lakini siku hizi hatuwezi. Kwa hivyo ile mwongozo ambao ametupatia, ile msingi ambao tunaweza saidia nao watoto wetu ni Biblia Takatifu. Itatupatia mwongozo, itatupatia maandiko. Ukisoma hii Biblia iko na karibu verse 20 na ya kufundisha ni jinsi ipi tutalea watoto wetu. Nyingine nataka kusema ni kwamba tuko na watoto na wazazi hatujui watoto wetu. Wazazi hatujui watoto wetu. Watoto wako na sura tofauti. Ako na ile sura ya nyumbani, ako na ile sura akiwa na rafiki zake, na ako na ile sura akiwa shuleni. So mara nyingi hata unapoambiwa mtoto wako amefanya makosa, usiwe wa kwanza kusema ati mimi mtoto wangu hawezi fanya hivyo. Mwambie sina uhakika, lakini wacha nifanye uchunguzi. Tunaelewana? Kwa sababu kuna kitu ambayo tunasoma, ukisoma kama wale ambao wanasoma saikolojia, kuna ile kitu inaitwa Maslow hierarchy of needs ambayo ina vitu vitano. Na sisi wazazi mara nyingi tunaangazia tu vitu viwili. Tukishapeleka mtoto shule, tumepeana chakula, tumepeana malazi, tunasema mtoto yuko sawa. Na kwa sababu mtoto anakosa upendo kwa kukosa ile msingi ya Biblia, anaenda kutafuta yeye mapenzi wapi? Kwa mandugu zake maskani. Sasa akifika maskan, akifika pale, si pale vijana wanavuta, si sigara ni moja, lakini anakuwa vipi brother? Si wanashare. Sasa anaona ile upendo ya kushare ile sigara kwa pamoja ambapo haiko wapi? Haiko nyumbani. Kwa hivyo akitoka kule nje anapata ile upendo kule. Na sisi ukisema vipi mtoto ananisumbua, nishalipa school fees, si akona nguo, akona mahali pa kulala. Je, una nafasi na upendo ile ambayo tunaambiwa kwa Biblia kwamba katika familia? Je, unatenga wakati wa kukula na watoto? Unajua mara nyingi watu wakila pamoja ndio mara nyingi mambo hutokea. Kitambo tulipokuwa tunalelewa, hata kwa unajua pengine wengi wenu wengine wanajua tulilelewa katika familia ambapo kulikuwa ni baba pengine ni moja na mabibi ni wengi ama babu. Lakini ilikuwa inafika mahali chakula inapikwa inapelekwa kwa nyumba ya babu. Na unapata watu wote watakuwa wanaenda kukula pale. Pale ulikuwa unapata wakati watu wanakuwa na chakula pamoja, wanazungumziana, wanabadilishana mawazo, wanarekebishana. Lakini siku hizi hiyo pia fanye nini? Hakuna. Angalau tunaijaribu kama Wasabato. Saa zingine tukaa pamoja, tukule pamoja, tushare. Lakini hata hii yetu saa zingine huwa ina changamoto. Niliambiwa ati siku hizi tukienda kwa makanisani tunakula kwa class. Hatuna hata familia kwa kanisa. Ha? Mama iko ama hakuna? Vile wakati mlikuwa mnakula ndio siku hizi tunakula. Ha? Ikiwa tumekosa kuweka hiyo msingi ya familia katika Nyumba ya Mungu, je, huko nje na kafamilia zetu tutafanyaje? Kwa hivyo lazima tuchukue na mbinu. Nilikuwa nikilelewa, nilikuwa naenda kwa wamama wa Sabato. Kuna mama alikuwa anaishi karibu na njia hiyo wakati hizo. Sasa ikifika Ijumaa jioni alikuwa anapika uji na viazi tamu. Ile uji itaweka tu kwa nyungi wacho hapo nje. Mtu yote ambaye atakaopita atafanya nini? Atapata ile chakula. Ulipokuja Mombasa mji wa wakati wa kitambo kulikuwa na sehemu zenye zilikuwa na nyungu Wahindi walikuwa naweka. Ukienda pale pata maji ya kunywa. Nakumbuka nchi hii inaongozwa, sheria ambayo inaongoza nchi hii ni 80% ni ya Wakristo. Je, ni nini tunafanya ambapo imefanya mambo ikabadilika? Ni nini tunafanya tofauti ambapo mambo imebadilika? Naambiwa binafsi wetu tunajiona sisi ni wabora. Kuna kitu ambayo ilikuwa inaendelea kwa mtandao ambayo inasema atusifikirie wewe ni bora sababu wewe ni msabato, lakini tunaona kama sisi ni wabora zaidi kushinda wengine. Naomba turudi katika hii msingi ya Biblia. Sio rahisi, lakini Mungu atatuwezesha na atakuwa anatupatia mwongozo, atakuwa ataturekebisha. Nikisema mimi nina watoto 6, si msichana vile ninavyofikiria, na watoto 6. Niko na mmoja wana mwita wa pension. Najua wale wanakuja kama mshasahau wa pension. So wakati moja kijana wangu wa pili, babake akawa anampatia pesa kila siku, anaenda shule lakini haendi. So mimi nikamwambia babake, nikasema huyu kijana wako aende shule. Akanambia you always like reading a lot kwa mambo ya watoto. Si akapuuza akawacha hivyo. Na pale kwetu, na by the way wazazi, jua mtoto wa watoto wako wamekupatia jina gani. Tunaelewana? Jua kwako nyumbani unaitwa nani? Mimi kwangu nilijua naitwa serikali ni ya bibi. Kwangu niliambiwa serikali kwetu serikali ni ya bibi. So bibi ni kwa sababu una baba ni kwa sawa, watagira kwa sawa, lakini mama anafanya nini? So darajani siku babake akisha pesa peana pesa akanidismiss, uzuri alikuwa anasoma hapa karibu. Siku moja nikatoka nikaenda college. Nikifika nikaenda High Top, nikamwambia, mwalimu kuna kijana wangu lakini vile yuko sidhani kama anakuja shuleni. Akanambia wewe umekujaje hapa? Hapa kiwango ikifika wazazi wengi wao washughuliki. Naja tu watoto. Tukaingia kwa system. Unajua siku hizi pia wanafikiri sisi ni wajinga, wanajua kila kitu iko online. Kumbe kijana aliacha shule miezi 3 zilizopita. Ni vitu zinafanyika. Acha niwaambie. Kijana aliacha shule miezi mingapi? Lakini kila siku baba anatoa tikiti na nini? Na lunch. Ha? Si ndio anafanya hivyo. So niliporudi nikasema acha nisimwambie, tukakaa tukakula, nikaita kijana. Nikamwambia baba sasa unatakaje? Nilienda shule leo akazishwa, unajua, nikamwambia mama mimi naenda shule, nikamwambia leo nilikuwa shule na teacher so lecturer so and so, lakini ananiambia huko shuleni. Akashtuka. Babake akasema oh sijui nini lazima, nikamwambia wacha pressure. Nikamuuliza unataka kupumzika? Akanambia yeye mami. Nikamwambia unataka muda gani? Ati semester. Nikamwambia sasa mimi nakupatia mwaka mzima pumzika. Nikamwambia mimi nakupatia mwaka mzima pumzika. Nikampatia hiyo semester akapumzika mwaka wa pili. Sasa alipoona wale wanamfuata nyuma wanakuja kumpita, alienda shuleni. Akarudi akaniambia mami, nishafuata sasa naomba mnipatie school fees niende kalipe nifanye nini? Niendelee. Naona the boy is very polite. Yeye akaa kwa nyumba ni yeye na laptop na gita. Na gita unajua mimi ndio nilinunua. Kwa sababu unajua ni talanta napenda, mimi ndio nilinunua. Kumbe ile gita ninafanya sifanye nini? Asiende shule. Gita mimi ndio nilinunua. Kwa hivyo watoto wetu na babake alikataa, lakini sasa aliposikia, unajua sasa hasira inampanda. Watu namwambia pungusha pressure bwana. Ilishakupita, ilishafanyika, ishafanyika nini? Ishafanyika. Kwa hivyo wazazi, jua mtoto wako amekupatia jina gani, na jua mtoto wako ana sura ngapi. Na tusiwe wa haraka wa kukataa tunapoambiwa juu ya watoto wetu. Sababu tunapokataa hautakuwa na uwezo wa kumrekebisha. Unapokataa hautakuwa na uwezo wa kumsaidia. Na inafika kiwango mahali ambapo sasa atakulaumu wewe. Na adui wa kwanza itakuwa ni wewe mzazi. Pale jirani wamekuwa wakikuona ushavaa nguo ya Women Ministry Touching Lives. Ikifika Royal Blue ushavaa. Ikifika Dorcas Love in Action huko sasa wanaanza kusema kumbe hizi manini zote wanapata kwake imemshinda. Ha? Kwa hivyo lazima tujue, tukae na watoto wetu. So ukweli. Alafu lazima tuwe na nafasi ya kuzungumza na kubadilishana mawazo. Kwa familia ya Wahindi, mnaona Wahindi wao wako sana sana wako pamoja. Kwa Wahindi ni sheria zao.
Chakula moja ya siku lazima familia wakule kwa pamoja. Haijali ni chakula gani, lakini lazima familia wakule kwa pamoja. Unajua wakati watu wanapokula, mara nyingi huwa kuna mambo yanatokea. Hata mama huwa anaona saa zingine watu wakienda jumuiya, watu wakisha kunywa chai, sasa hii ndio na story. Ukitaka kusikia kitu saa zile watu wametoka, mama ashakula na Janet, utasikia mastori. Ndio utasikia maana tu ni kama ambayo usikii. Ndio sasa maneno yanatoka. Sababu chakula huleta furaha, chakula huleta utulivu na watu wanakuwa nafasi ya kuzungumza. Ama nadanganya? Isipokuwa hapa leo tutaomba mama Agnes, dada Pastor Agnes na Madam Nancy, mtatuomba msamaha kwa yale yale yafanyika. Si ndio kina mama? Si tunasema tunaongea kwa ukweli. Mtatuambia tuombe msamaha kwa yale ambayo yalifanyika. Naona mama walikuja hasura na ndio kaona hata wengi wengine hawako hapa. Lakini kosa ni kwa binadamu, na mtu anapoomba msamaha hawajaomba, lakini wakiomba watafanya nini? Tawasamehe ili siku nyingine mkituita mtakuja kwa wingi. Si ndio? Asanteni sana. Na yote pia ulezi nyingine ni kwamba siku hizi wakina mama hatufundishi wasichana wetu njia ya upishi. Kumekuja kitu inaitwa Glovo, sijui fast food, sijui KFC. Si ndio? Nilienda harusi, tukitoka harusi baada ya miezi 6 tunaambiwa ati msichana wenu ameachwa. Kwa nini? Msichana wetu hajui kupika. Na hiyo ilikuwa ni ile njia ya ulezi. Saa zile ninapika nakuja na msichana wangu jikoni. Na siku hizi hata watoto wetu wa kivulana anaona mama amenunua kama ni mboga, hii mboga anaitengeza vipi, anaiosha vipi. Tunasema we are teaching about healthy eating, lakini sisi wenyewe hatufanyi hiyo healthy cooking in our houses, si ndio? Msichana atajuaje? Na hiyo ni part of parenting kwa watoto wetu. Kwa hivyo lazima pia tujirekebishe, tujue katika njia mbia zenu. Unasikia ati mtoto akijaliwa na kwambia mimi sikulangi omena. Ama wenu wanakula? Ha? Hawafanyi nini? Umepeleka mtoto star na kwambia mwalimu, kisha unajua sisi kwetu watu kuli githeri. Si ndio? Sisi ndio tunawafanya wanafanya, si ati they do. It is us. Yes, that's what I'm saying. Ni kwamba we don't help our children to understand. Eh? Mrs. Magero anajua kupika sana. Lakini hakuna hata siku moja niambia Mrs. Magero leo tunataka hapa njoo ufundishe watoto kupika. Bila kutengeza kachumbari. Na sio kuna pilipili ya kupikwa. Watoto wetu hawajui kitu kama hizo. Lazima wazazi tukubali, na haya yote iko katika kitabu cha Biblia. Ukiangalia namna nyama inapikwa katika Biblia, haujaambiwa ukule nyama, usikule nyama ama usile nyama. Lakini ukifuatilizia namna inavyopikwa hautaila. Ama ni urongo? Tunaelewana? Unaambiwa uchemshe na maji mara ngapi? Ukichemsha nyama na maji mara tatu kwa mwaka utakula hiyo nyama? Kwa hivyo Biblia tupatia mafundisho sana. Ha? Namna yes, nasikia mama anashtuka. Mama hujui hivyo. Unaona pastor mama wanashtuka. Mama, ukiangalia vile ambapo tumeambiwa tupike nyama kwa Biblia, ukipika hiyo nyama hivyo ikiiva hutaikula. Tuambiane tu ngoja hizi tunapika dakika 45. Tunaweka vitunguu, tunaongeza kila kitu. Alafu nasema ati nyama ina taste. Ukipika vile haina taste. Inakaa kama uji uji. Na hiyo ndio ilikuwa namna kabisa, sababu tulikuwa tunajua kwamba nyama ina ugonjwa mwingi katika mwili. Sasa Biblia ikatupatia mbinu kwamba haikatazi usile, lakini inakupatia namna ya upishi ambapo wewe mwenyewe ukitumia hautafanya nini? Hautakula. Kwa hivyo wazazi wenzangu, wamama wenzangu na wale ambao wanatarajia. Najua hapa kuna wazazi ambao wamenishinda umri, kuna mama ambao amekuwa na experience kunishinda, lakini wakati wote watu wanapokaa pamoja, watu wanaoshirikiana pamoja, kuna jambo moja unaosoma kutoka kwa mtu. Hakuna mahali utaenda siku ya kufundishwa ukakaa bila. Kama leo dada Janet, I'm so blessed. Ni kwamba kuna kitu tumeambiwa, whenever we talk of singles, we just think of widows. But even those widows, we don't take care of them as a church. Tukisikia tuliambiwa kwamba women ministry for the women in the church. Dorcas is outside. So we concentrate more on the outside than building the inside. Sio mama ni sisi. Hataki kujua mjane mtoto wake ameenda shule, hataki kujua mjane ameenda wapi. Saa zingine amekuja amehuzunika. Happy Sabbath, happy day. Wangapi wana furaha siku ya leo? Lakini hatujui yule mama anapitia nini ndani ya moyo wake. Tunaenda Garsen, tunatoa pesa fulani ya kina mama. Tunataka kubeba chakula tupeleke wapi?
Lakini hapa, because hapa ni kwa Women Ministry, Pastor Ngala na Nancy Ochieng utajipanga. Na Mama Janet, hiyo mama yake Shepherdess utajipanga. Na hapa kuna wamama wanapigwa kwa sababu tumewacha kuleleana kanisani. Hatueleani kama familia moja. Naomba Mungu angetupa hekima, angetupa uwezo, angetupatia mwongozo ili atuvivie tena Roho yake Mtakatifu, tuwe na ile moyo wa kushikana na wa kushirikiana. Ukienda kule vijijini unapata mama wazee, unapata mama na miaka 90, lakini ukifuatilia historia yake unapata huyu mama alikuwa katika dini. Huyu mama ametembea na kitabu. Mpaka ukienda unapata zile Biblia za kitambo, lakini hiyo ndio yeye anasoma. Nilikuwa naambia Mrs. Kioko, tunatoka naye kanisa moja kama mimi na mother-in-law wangu, hajui kusoma anything. Hata M-Pesa ukimtumia hajui kusoma, lakini aliomba tu muombe moja, Mungu niwezeshe kusoma Biblia. Juzi tumeitwa tukaenda mpaka nikasema tupate changamoto, nasema watoto wangu njoni, naenda kupewa zawadi ya kunipatia sante ya kufanya kazi ya Mungu. Nikasema kumbe watu wapewa zawadi ya kufanya kazi ya Mungu. Na alipewa zawadi. Amefanya kazi ya Mungu kwa miaka 55. Lakini hajui kusoma kitu yoyote, Biblia peke yake. Ukimwambia mama natafuta hii verse kwa Kijaluo atakwambia. Hiyo tu peke yake ndiye anasoma. Saizi anaelekeza na miaka 80, lakini hiyo Biblia. Je, sisi Biblia zetu siku hizi ziko kwa simu. Simu wakifunga. Kuna siku WhatsApp iligoma. Akina mama wako wapi? Tukazima simu, tukanunua bundles, tunalala, tunaamka saa 8 tunaangalia. Ama mkuona hiyo? Sasa nilikaa nikafikiria nikasema, je, wakifunga tutapata Biblia za sisi Biblia wapi? Tafadhali tufanye bidii. Tununue hizi vitabu. Tupeane watoto wetu vitabu. Sisi pia tuwe na vitabu. Tena kanisa yetu ina mwongozo mzuri sana. Kila umri na Biblia yake. Hata Women Ministry tuko na Biblia. Saizi najua it is about 3700.
No, 38.
Yeah?
3800.
Lakini 38 ni ngumu sana kununua Bible kwetu, si ndio?
Hiyo ni pesa ya kichwa tu wiki mbili.
Lakini gani unapeana priority? Napenda hiyo mama, gani unapeana priority?
Kichwa wiki mbili.
Ndio kwa sababu nimesema hiyo pesa yote kutoka kununua Biblia ni ngumu. Tafadhali. Na tuwezi leana katika kanisa, hatuwezi leana katika familia kama hatuna mwongozo. Hata kama tuna simu, tafadhali tafuta hii uweke nyumbani. Tunakubaliana? Mungu atuwezeshe, nasema. Na wakati tunaporekebishana, nikimalizia ni kwamba tunapomaliza kurekebishana, turekebishane kwa upendo na tufanye ile upendo ambapo inatoa ile uoga. Kuna mama yetu mmoja huwa anamwambia, kiongozi, do it in love. Mpaka anamwambia unajua saa zingine wewe una neema nyingine ambayo mimi sina. Ambia no, kiongozi ukifanya, fanya in love. So hata kama tunaorekebisha watoto wetu, tunaorekebisha, unajua wale ambao wako na wazee, unajua wazee saa zingine pia wanakuwa kama watoto. Wewe unataka kuja, nilisikia pastor nani alisema kwamba mama ndio wanachelewesha watu kuja kanisani. Kuna mhubiri alisema hivyo asubuhi. Kuna ati tunafanya nini? Sisi tunafanya nini?
Imetangazwa na ikakubalika.
Ati
Sisi ndio tunasababisha watu wote wachelewe kwenda kwa kanisa.
tumetafakari hayo, lakini wewe ni mwalimu, wewe ni mhubiri, wewe ni wakili pale nyumbani, sawa? So ukiwa mhubiri na uamka saa 11 ukaomba, ukaingia jikoni, ukatayarisha watu watatoka mapema. Na hiyo yote ni ulezi. Ambapo sasa akiamka najua nikiamka asubuhi cha kwanza ni kuomba. Nikishamba kama mimi ni mtu wa kike niingie jikoni niangalie nini tunafanya. Ikifika kama saa 2 saa 3 saa ya kwenda kanisani nimefanya nini? Imefika. Biblia inatukumbusha ni kwamba tuelekeze kwa watoto kwa njia ya Mungu ili wanapokuwa wasifanye nini? Wasisahau. Akina dada, nimekubali kuna wakati wa changamoto, ni wakati ambapo watu pia wamewacha kuchukua majukumu wao. Ukipata kuna familia zingine tuliambiwa tuko single, sasa kweli tuko single. Tusione tu alikuwa single kwa huna mtu anaishi na yeye. Kuna mhubiri mmoja alituambia, you can think that you are putting on a women ministry dress na kwa kanisani, kumbe Mungu alikuacha kitambo. Tunakubaliana? Na ndio tumeambiwa unaweza kuwa kuna huyu bwana mmeshona kitenge mkaenda kanisani, lakini kumbe mliachana kitambo. Na tutarudiana ikiwa tunaeleana katika njia za Mungu na tunapeana mwongozo.
Mara nyingine akina mama sisi ni wabaya, na wacha niwaambie nikimaliza, kama tunapoteza familia, tujui kulea familia. Najua kweli mzee wangu si mtu wa kanisa, si ndio? Lakini nimetoka kanisani na nikifika pale tabia zangu hazitaonyesha kwamba nimetoka kanisani. Bado nikienda pale, kwani wewe hukuenda, mbona hukusikia? Yale majibu tunapeana sio yale majibu ya kukuza familia, sio yale ya majibu ya kuelekeza mtu kuja kwa mambo ya Mungu. Ni kwamba ukiwa kweli wewe ni Mkristo, hata ustahili kuambia mtu. Si ati ni Sabato watu wanajua ati mimi naenda Sabato, ustahili kuambia mtu. Vitendo vyako. Kuna wakati tulikuwa tunasoma lesson inauliza who is a stranger. Mnakumbuka hiyo lesson? Who is a stranger? Na tuligundua kwamba stranger ni hata wale ambapo tuko nao kwa nyumba. Je, tutaleaje yule stranger tukawa na mzoefu na yeye? Kwa hivyo akina mama, msingi wetu ni nipe Biblia, neno takatifu. Itatuongoza, itatupatia mwongozo. Na tunapotoka nje, tusiwe watu wa haraka kuhukumu watoto wa wenzetu. Inafika mahali wasichana wetu katika makanisani wametuogopa. Wasichana wetu wametuogopa. Ile wakati wasichana walikuwa wanakuja nasema, mami, mimi na shida hii na changamoto hii, hawaji. Wanasema, ai, utaenda kumwambia alafu itakuwa ni story kanisani. Yeah? Tunaelewana? Kwa sababu we have lost our role as parent, as parenting roles as mothers in the church. Mothers in the Bible, we have a role. Mary, the mother of Jesus, she had a role of taking Jesus to the temple. But where are we taking our children? As parents, as mothers? Where are we taking our brothers? Where are we taking our husbands? Ati bwanangu, yule wa mezani anakuja usiku. Hata wao hata aji mapema. Mimi nikimalizia nimelea wangu na maombi. Unajua alikuwa analea mpaka saa zingine unaenda kwa bao unakaa unamgoja tu. Anakunywa lakini naambia sitapiga kelele. Nasema tu Mungu fanya mapenzi yako. Siku moja akaja kwa nyumba, unajua walevi wakishalewa saa zingine wanakuanga na raha. Akaanza ati, sasa mbona nasumbua huyu msichana wenyewe hivi? Mbona nakusumbua? Nikasikia amechukua simu akapigia hela, akamwambia unajua mimi nataka kubatizwa. Mimi nataka kubatizwa. Ni kuomba, usimpige, kwa sababu wakati unaopiga kelele ile nafasi yako ya kulea inatoka, ile nguvu yako ya kulea katika Mwenyezi Mungu inatoka. Lakini vitendo vyako ya ulezi katika Biblia, wewe ukija na yeye unaenda kanisani, umemwandaa hata kama narauka rauki, umemwandaa, umemwacha hapo, unaenda shughuli zako. Naona ataona kazi ya Mungu ndani yako, ulezi yako katika familia ataona, na Mungu atafanya kazi yake. Mara nyingine na wakati tunang'ang'ana na kazi ambapo si yetu. Wewe ushafanya kama mzazi, ambia Mungu fanya mapenzi yako. Tenda kulingana na vile unavyotaka. Ongoza hao watoto wangu wanaotoka. Unapoenda kuomba usiku, waombe na hao wanao. Waambie Mungu, mimi nimefanya yangu kama mzazi. Mungu, nimefanya yangu kama bibi. Mungu, nimefanya yangu kama mother in law. Mungu, nimefanya yangu kama wifi. Tuliambiwa wengine kwamba kuna sister in laws wetu wamewachwa nyumbani. Hata tulisahau kama wao wanakula. Tumesahau kuwalea. Kwa hivyo lazima tujue, like, other than being parents, mothers, we have a special role that we are given by God. And our special role is to be parents, to be teachers, to be stewardship, and to be preachers in the family. Na hiyo ndio sababu juu familia ilikuwa inakuwa kwa haraka. Mimi kwetu area yetu ulikuwa ukienda unasikia, sikusikia boma inaitwa kwa jina ya mwanaume. Ulikuwa unataka kuambia kwa Mama Agnes, kwa Mama Anna, kwa mama fulani. Ama nyinyi mlisikia jina inaitwa nyumba ya baba wazee? Hakuna, kwa sababu wamama walisimama na msingi thabiti na walikuwa wakilea familia mpaka boma inarudi inakuwa ni yao. Je, sisi nini imefanyika? Na sisi ndio tuna mwongozo wa kutuongoza na kutuelekeza ni jinsi tutalea familia zetu. Asanteni kwa hayo mengi. Kama kuna mtu pengine nimemkwaza, naomba Roho Mtakatifu tutawale na tupatie mwongozo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwalimu niulize swali, natatizika. Aya imesema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata isahau hata akiwa mzee. Mimi mwenyewe ni mzazi, lakini hiyo njia inayopasa sijui. Nifanyeje?
Njia inayopasa kwamba tumeambiwa nipe Biblia neno takatifu. Na mara nyingi ukisoma kitabu ya Mungu inakupatia mwongozo.
Ipi utaishi? Dada Jane amesema lelewa katika kanisani, dada Janet, lakini ikawa katika changamoto akawa shetani ikamfanya nini, ikawa anapiga, tukikumbuka pia story ya Ayub akatoka nje, lakini kwa sababu ya ile msingi macho yake yakafunguka akarudi nyuma. Kwa hivyo njia ipasayo ni njia tu kufuata neno la Mungu. Na wewe usifanye kazi ambayo si yako. Wewe fanya yako ya kulea na kuomba bia Mungu, fanya mapenzi yako. Mungu atatenda kulingana na mapenzi yake. So mara nyingi tunajigaramika, tunajivunia. Na nakwambia kuna wakati alituambia tunang'ang'ana saa zingine, lakini kumbe Roho Mtakatifu iliyoacha kutuongoza kitambo. Na ndio saa zingine tunasema, unaona kama hizi retreat, so we just need a time to come and revive ourselves. We just need times to come and make our ways with the Lord. Because outside here tuna mambo mengi, tunakuja tunaomba tunarudi. We just need time to come and fasting. If you go to this book, tunaambiwa hata how we are supposed to fast and pray. Na saa zingine unaona tumetoka nje mpaka tunasahau na maneno ya kufast and pray. Na when you are fasting and praying, Mungu mara nyingi anakupatia, ukiwa una jambo umemwekea, atakupa mwongozo na mwelekeo ni jinsi ipi utapeleka hiyo mambo. So mara nyingi tunafanya kwa sababu kama mwewe Pastor Ngala, unajua mimi ni pastor, tafanya kama mimi ni pastor. Je, watu wataonaje watoto wangu? Wewe kila mara KCF imekutumaini. Ukirudi sijui unaenda wapi wiki moja. Shepherdess amesema wanapitana njiani. Wakati gani unakuwa na watoto wako unawapatia kwa hiyo njia ipasayo? Unasoma Biblia na wao? Mnabadilishana mawazo na wao? Unampatia nafasi ya kuchambua lesson vile yeye mwenyewe anavyoelewa na wewe? Ama baki ile wewe unasoma lesson kwa sababu leo mimi ni kiongozi wa lesson, kesho naenda kufundisha kina mama. Na hiyo ndio pia imekuwa ni changamoto kubwa. Nasoma Biblia kwenda kufundisha watu wengine. Nasoma lesson kwenda kufundisha mama wengine. Lakini sisomi ile lesson kunifanyia nini? Kunisaidia na kunikuza mimi wenyewe. Na ndiposa tunakosa hiyo njia ipasayo. Mama tuliambiwa ati mama wewe ni coordinate shepherdess. Lazima nitafute fungu niende nikafanye nini? Inafika mahali Mama Agnes inakuwa mwenyewe una sema Mungu leo sina uwezo. Nilikuwa nikafanya hivi lakini dada sina uwezo. Wewe omba, naomba Mungu akupe Mtakatifu.
Sasa inamaanisha nikiwa mzazi mimi mwenyewe hiyo sehemu ambayo unasema ninicheze sawa. Kumbuka hawa watoto tulio nao leo, unamzaa ukisema ana miaka 0, lakini anakupita akili kwa sababu wako mbele mbele sana na kujua mambo mengi. Sasa wewe mwenyewe ni uzidi kidogo huyo mtoto ukiwa umezama kwa hiki kitabu. Uzame kabisa, kama italazimu ukichemshe unywe, kama utakipika utafune hiki kitabu, ili huyu mtoto asikupeleke hivi akakupeleka vile. Wewe mwenyewe uwe mfano bora. Mzazi uwe mfano bora. Uwe mfano bora. Unamwambia leo, kama dada pale amesema ya kwamba kichwa chenyewe chachukua Biblia, na ukisema ile Biblia ya application, Sister Jane, ni pesa ngapi hiyo? Application
Life application ni 8,000.
8,000. Sasa 8,000 huo ni mwezi mmoja, huo mwezi mmoja naenda treatment na nini, natumia tu mfano wake. Siseme ya kwamba usiende treatment, hata mimi nikitoka hapa naenda. Lakini kusema ya kwamba hivi viko ghali, na hapa ni expense ya mtoto wangu. Kama leo birthday ya kwanza unampatia ni Children Bible, lakini keki kubwa iko purple, yellow, green, ni 6,000, ni 6,000 ile ile. Haya, anatomola keki, anatomola, inaisha. Hana nini? Hana nasema manake hivyo ndio tunafanya nyumbani, ndio unaona naimba huo wimbo, tunaimbia watoto wangu. Ameenda hivyo. Hiyo ni first birthday. Ana mwaka mmoja. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu na kuendelea. Akimaliza akienda form 1, form inakuja inasema Bible rangi green. Mbio huko kwa mabookshop yote, Revised Standard. Akifika yule mwenye kuuza anampatia ile ya red. Si hiyo ya orange, hiyo si ziko rangi mbili zile Biblia. Mimi pia ni mzazi pamoja na uchungaji wangu. Green, green, leta hiyo ya green. Inatolewa. Ndio mara ya kwanza anashika Biblia. Hata akienda akiambiwa fungua Mathayo, anaenda kule kwa contents. Kwanza contents ndio, oh, Mathayo kumbe iko nini?
Na mambo kama hayo. Wazazi tuwe mfano bora ili tupone, tutoke katika lawama, tuoshe mikono yetu. Tumesema kama anapotea, anapotea mwenyewe, lakini mimi sehemu yangu nimefanya. Ikiwa sitafanya sehemu yangu, kusema kwamba dunia imechukua watoto wetu. Watoto wa siku hizi utaongea hata uchoke. Ongea hata ukanunue limau kule, uje urambe na uongee. Mahali ambapo utanyamaza peke yake na nakuruhusu na italazimu ni wakati sasa unawekwa pale kwa 4x6. Lakini kusema ya kwamba hawasikii hata haitusaidii chochote. Anasikia, hasikii, we waongea. Ukianza kuongea akisimama, akirudi akikaa, waongea.
Asante sana. Tafadhali tusikie tangazo kidogo. Tusikie kitangazo kina mama. Kuna hii gari ya KBK 013K. Tafadhali kuna mtu umeblock KBK 013K. Unajua pia tumebarikiwa. Shukuru Mungu. Mama Ngala amenikumbusha kitu, ni kwamba watoto wetu husikia kwa kuona, si kusikia. Tunaelewana? Wewe unasema siku ya Sabato kumvalisha mtoto nguo ndefu, lakini hizi siku zingine kuvalisha nini? Hot pant, si ndio? Unamsonga nywele gani? Sijui pink, sijui red. Alafu kesho akitaka kusonga hizo nywele unamkataza, na wewe ndio ulimweka. Kwa hivyo children learn by seeing, not by hearing. Tunakubaliana? Hiyo lazima tusisitize. Then Mama Agnes, shida moja tunayo kubwa ni kwamba tunasema kwa lugha ya Kimombo, our children are exposed to a lot of information with a little exposure. Wewe you have a lot of exposure with a little information. Sasa pale tunagongana. Wewe umenunua simu ya unajua hawezi enda shuleni bila simu, tutawasiliana vipi? Na anapanda gari ambayo kuna dereva na conductor. Kwa nini simsindikize pale, ambia conductor akifika mahali fulani nipigie simu. Na kule na wewe naongea na mwalimu na mtu mwingine. Ile kitu ambayo because sisi wenyewe because we are analog, we don't even know to install programs ambapo ina control yule mtoto. Unalala, ukifungua nyumba unaona kama taa bado inawaka kwa sitting room, si ndio? Ukienda bado watu wako hivi. Unajua watoto wanazungumza nini? Ukiangalia WhatsApp, the last time seen on WhatsApp was 4 am. Wewe ulilala saa 3:30 sababu umechoka, umetoka nje, umechoka, unafikiria vile narudi shule. Yeye hata fikiri hizo mambo unafikiria. Tunakubaliana kina mama? Kwa hivyo tupunguze ile information ambayo tunapatia watoto wetu. Kama ni simu, siku hizi kumekuja software. Nenda kwa mtu ambaye anaelewa, alafu anaweka pale. Hata mtoto wa 3 years unaweza mfungulia, hata 4 years na hizo tablet unaweza mfungulia Gmail account ambayo ina control what they watch in the phone. Sawa? Tunakubaliana? Mama hapa alikuwa na mchango.
Bwana asifiwe. Nashukuru kwa haya mafundisho. Tumetoka watoto wetu sasa tunalea wajukuu pande yangu. Lakini sana sana watoto wetu sisi wazazi saa ingine ndio tunachangia vile mwalimu anasema. Unaona mtoto hata akija kanisani vile amesema anabeba simu. Unafikiria yule mhubiri pale mbele anahubiri, anasikia yale mahubiri, asikii. Yeye kazi yake ni nini? Ni ile simu anaendelea kuchati. Sasa tutafanyaje watoto wetu warudi ile wakati wa kale kidogo? Ni ngumu. Mtoto ametoka nyumbani, pengine ameenda beach, amevaa vizuri, unafikiria amevaa anaenda kuogelea beach. Akitoka njiani ukimkuta vile alivyo, hata utashangaa. Utasema yule ni mtoto wangu, kwa maana ametoka nyumbani akiwa mzima, akiwa amevaa vizuri kabisa. Sasa ukimpata pale beach hautamjua. Akija nyumbani anakuja vile alitoka nyumbani. Na ukiambiwa mtoto wako alikuwa mahali fulani, unasema wewe unachongea mtoto wangu, mtoto wangu hana hiyo tabia. Usikubali maneno ya mtoto haraka haraka. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 6:4 inasemaje? 6:4.
Sikiza e Israeli,
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiyo mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na maneno haya ninayokuamuru
Ehe. Nawe
Nawe kina dada, nasi kina dada tuwafundishe watoto wetu
Nasi tuwafundishe watoto wetu.
kwa bidii na kuyanena tuketipo na kuyanena tuketipo katika nyumba zetu na tutembeapo njiani na tulalapo na tuondokapo.
Tutembeapo njiani, tulalapo na tuondokapo. Utakapokuta mtoto wa mshiriki kweli amesikana na mume kijana, wanasisikana pale, so utapita kando uende, hautamwambia unafanya nini, utaogopa, kwa maana atatoka hapa aende aseme nilipata mama Mchorwa amenichoka. Hatasema alikuwa na mume, atasema nimempata ile mama si mama mzuri. Mtoto akija kanisani akiona mama Mchorwa atakuwa anampita. Ndio tuseme ya kwamba tafadhali tulee watoto wetu katika njia ipasavyo. Kuwalea ni nini? Hata mama ukiwa na mimba saa hii, sawa school nenda ukae pale. Anza kuongea na ile mtoto akiwa ndani ya tumbo. Hata zile njia utakuwa umefanya nini? Utakuwa umemfundisha. Akiwa mkubwa, akipotea ni yeye mwenyewe. Atakumbuka vile madam ametuhubiria ya kwamba yule kijana alikuwa alienda akarudi, hata akafanyiwa sherehe na baba yake, ndugu yake akaanza kulalamika. Alikuwa amemweka msingi uliopora. Watoto wameharibika.
Asante sana kina mama. Ningependa kusema hivi. Na kupatia mama. Ningependa kusema hivi. Tuwe na nafasi ya kuzungumza na watoto wetu. Kwa sababu tusijifanye ni kama sisi hatuishi dunia hii, kama tunaishi katika ulimwengu mwingine. Imefika kiwango ambapo tunaambia, na ni sheria ambapo ya nchi pia imeweka. Hata kama tuko kanisani lazima tujue sheria ya nchi inasema nini. Ni kwamba watoto wetu wameruhusiwa kufanya nini? Kutumia family planning. Lakini swali ni je, ana plan nini? Sasa ongea na mtoto. Tunaelewana? Kuna kitu ambapo inaitwa Sexual Reproductive Health Act ambayo inaruhusu mtoto. Na ataenda kufanya, juzi nimeitwa kwa sababu mzazi hajui na mwalimu hajui, lakini sheria iko ambapo inafanya nini? Inaruhusu yule mtoto kufanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo tuzungumze na watoto, tumwambie maana ya dhambi, madhara ya kufanya haya mambo ni nini. Juzi unajua sisi nasema Mombasa kuna joto. Nataka kuambia ukweli, mimi mwenyewe ilinifanyikia. Sasa nikija ni kuna nguo, dress tu cotton, imefika hapa. Yule mtoto wangu mdogo akamwambia babake ati, hiyo nguo ya mami ni fupi. Sasa babake akitaka kuniambia, akiniambia, akaniambia, sasa dadi mbona unamwambia? Unaona? So nikamkaza nikamwambia mama, ukiona nimefanya makosa niambie mami, hiyo nguo yako ni fupi. Ana miaka 8. Yes, ana miaka 8. Na aliniambia baba, hiyo nguo ya mami ni fupi. Sasa babake akaenda kuniambia, akamwambia dadi wewe naye mbona unamwambia? Sababu anajua mama ni serikali ya bibi atafanya nini? Sina kwa mimi najua jina. Mama ni serikali bibi atafanya nini? Atagombana. Tukakaa chini nikamwambia mama, ukiona nimefanya makosa niambie. Kwa hivyo nimesikia hii nguo sitafanya nini? Sitavaa tena. Akaniambia hapana, uvae tu lakini ufunge na leso. 8 years anaongea, kina Mrs. Yoko anajua anaongea. Kwa hivyo tuongee na watu wetu, tuambie ukweli. Madam Agnes alisema saizi, mama amesema saizi wamekuwa kutushinda sisi. Wewe unamwambia ati unajua Biblia inasema usilale na mwanaume, akilala na mwanaume mwambie madhara na yale dhambi ambayo itafanyika. Kwa sababu hata katika Biblia saa zingine tusome kama story ya Tamar na watoto wetu, vile dhuluma inafanyika katika Biblia. Yule Tamar alifanywa vipi ili aelewe kwamba hizi vitu zinafanyika, lakini Biblia imefanya nini? Imekataa. Alafu tunafundishana kama jamii na kama familia na tunakuwa kwa pamoja. Ndio kesho hata toka na nguo ndefu, lakini huku ndani kuna bikini ndani. Unajua kwambia mami, wajua leo na marafiki zako tunaenda swimming. Nguo za swimming ndizo hizi, si ndio? Na kila anapoenda marafiki zako unaenda nao swimming ni nani? Ni akina nani? Dunia ya hii imebadilika. Leo uko hapa, kesho mtoto wako anamwambia anakupeleka safari anaenda nje. Hautaishi na nje. Lakini ikiwa ulikuwa mpatia msingi, hata akiwa kule nje atakuwa anakukumbuka nini? Hii Mungu atakuwa anapatia mwongozo kupitia hii kitabu. Tumeelewana? Hii ndio iwe mwongozo wetu, hiyo ndio iwe tangulizi wetu, na hiyo ndio iwe ile chain tunavaa katika shingo yetu kila mara. Itatusaidia kina mama. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Kila mtu ana udhaifu wake. Hakuna mzazi ambaye anaweza sema yeye amelea bila shida. Hata kitabifikia mahali amefika ni neema, tunasema ni neema. Lakini hiyo neema pia itakupata ikiwa unafuata nini? Ni mwongozo, Mungu atakupa neema. Dada Cyprian, ulikuwa na kitu nikitoka? Naona na mikono miwili. Mtaniruhusu, unajua shanipigiwa kengele. Mmekubali mikono mitatu. Na tunakumbuka kwamba wenzetu wengine wanaenda mbali. Tumekubaliana? Tunachukua Cyprian alafu dada alafu Dada Rose nitatumalizia, sawa? Pole, wacha nianze na huku. Nisije nikaambiwa na ubaguzi. Ndio hiyo ulezi mbaya. Unachabagua watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuchangia kuhusu hawa watoto wetu. Okay, inaweza ikawa akiwa mdogo utamlea vizuri kwa sababu unamuongelesha na anasikiza. Akifika, tuseme amefika Pathfinder, unapata tu kameanza kukaa katikati hapo hivyo. Akifika youth, unapata amekaa huko nyuma. Huko nyuma kabisa. Hatujaijiuliza eti kwa nini hawa watoto wetu wanafanya hivyo. Unapata kwamba sasa amefika ambassador, huwa wanatuiga sisi. Hata kama mimi mama niwe nimefanya vizuri, lakini pale kanisani mahali tunakuwa tuko wamama tofauti tofauti. Sasa unapata kwamba mtoto anaangalia vile tunafaa, wale watoto wanaangalia. Nakumbuka kuna wakati mwingine tulishona hizi nguo za Dorcas, hiyo skati, okay, najitolea mfano, tukaambiana na mama mwingine, haina haja tuwe tukishona shona hizi nguo ndefu ndefu. Okay, sijaishona nguo fupi, lakini wakati huo tukashona. Ni skati fupi, ilikuwa ni ya Dorcas, alafu sijui inaisha, sielewi. Sasa hawa ambassador nikafaa, okay, ukifaa unaonekana good, lakini sasa wale ambassador hawajaiona Mrs. Orina akivaa nguo fupi. Wakaniona siku hiyo kanisani, wakakuja wakaenda sasa na wao, kumbe wakaigiza, wakakuja wakafaa kuja kanisani nguo nini, nguo fupi. Mama yao aka, mbona hivi, ujue walisemaje? Sasa kama yule mke wa elder si alivaa fupi, alafu unaona sasa hicho kitu kiliniuma mpaka hiyo skati nilikuwa najutia. Nasema sasa unaona wanasoma. Sasa sisi wenye tuko pale kanisani, sana sana viongozi huwa wanatuangalia sisi watoto, wanaona umevaa aje. Ukivaa vile umevaa na wao watavaa hivyo. Yule mzazi hata akienda kusema kwamba badilisha, hata badilika kwa sababu yule kiongozi amefanya nini? Amevaa. Nilikuwa naomba wamama, vile tunavaa, tuangalie tunawafanya hao wengine wadogo watakuwa sugu. Hata kama mimi nitajaribu kuongelesha wangu, lakini akifika pale si yule alivaa. Tukienda beach, saa zingine kuna picha zenye ziliwekwa wamama tukienda kuogelea. Wamama tunaogelea kwa raha zetu. Tumevaa vitu vyenye hata havina raha. Alafu tumeweka nini? Kwa ninio. Na watoto wetu wako hapo. Anauliza, alafu si hao wamevaa hivi? Na mimi mama nikienda nitafanya nini? Nitafanya hivyo. Hivyo tuone vile tunaendenda sisi, tusije tukaangusha nani? Hawa wadogo. Tubarikiwe.
Umeambia watoto.